Kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni, hii ni Dominika ya 14 mwaka C wa kanisa. Baada ya muda mrefu, baada ya majuma kadhaa, tumerudi katika Dominika ya kawaida katika mwaka wa kanisa. Tumekuwa na sherehe hapa katikati, karibu Dominika 4 5, tumekuwa na sherehe ambazo tumeadhimisha 24 mwaka kanisa. Katika somo la watuma wengine 70, mahali 72 ana nne. Manake nini? Walishatumwa wa kwanza, kuna ambao walitumwa mwanzo. Hao wanaotumwa 70 ni wengine. Mwanzo waliwatuma wanafunzi wake wale mitume wake 12 walitumwa mwanzo, na sasa anawatuma wengine 70, linakwenda kundi lingine kubwa zaidi. Kwa nini 70? Mwanzoni ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10 hivi, wanaongelea kwamba watu walikuwa wanaamini kipindi hicho kwamba ulimwenguni kuna ulimwengu mzima kuna mataifa 70, 72, kwamba ndio ilikuwa idadi ya mataifa yote ulimwenguni. Kwa kumbe anaposema anawatuma wengine 70, manake anawatuma sasa kwa kila taifa. Mwanzoni aliwatuma hawa mitume 12, manake katika makabila 12 ya wana wa Israeli. Kumbe mwanzo alitumwa kwa wana wa Israeli. Sasa hapa wanatumwa wengine 70, wengi wanatumwa kwa ulimwengu mzima. Na wale walitumwa 12 wa mwanzo mitume, manake ile ilikuwa ni hierarkia. Mitume ndo ngazi ya juu, kwamba hawa mitume ni makuhani, wanatumwa kama mapadri, wanatumwa kama maaskofu, wanatumwa hawa ni hierarkia. Mitume 12 wakatumwa. Sasa leo wanatumwa wengine 70. Hawa 70 sio mitume katika maana ile mitume 12. Hawa ni wale wengine wafuasi wa Yesu, wengine wabatizwa wengine. Maanake hawa tunaweza tukasema kwa lugha ya sasa hawa ni waamini walei. Mwanzo wakatumwa hawa makuhani, sasa wanatumwa walei. Maanake katika kanisa kila mmoja ana jukumu la kufanya, kila mtu ana utume wa kufanya. Sio tu kwa ajili ya papa, sio kwa ajili tu ya makardinali, sio kwa ajili tu ya maaskofu na mapadri. Wengine 70 wakatumwa wengi zaidi. Kumbe na wewe unatumwa katika 70. Na unatumwa katika 70. Na kwa namna ya pekee leo tunayo bahati ya kuwa na kina mama wa WAWATA kama nilivyosema, kuna vyama vya kitume, utume wa walei. Utume wa walei ndio kazi yake hiyo, na nyinyi mnatumwa 70 mwende. Mnatumwa wawili wawili. Mnapokwenda kule, cha kwanza mnatangaza amani. Anasema Bwana wetu Yesu Kristo, enendeni angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu. Unatumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Maana katika utume wetu cha kwanza unyenyekevu. Unatumwa, ujitumi. Unatumwa. Kwa hiyo kumbe uwe mnyenyekevu, usikilize yule ambaye amekutuma anataka nini, usiende kutangaza ya kwako. Na ndio maana wanatumwa wawili wawili kushuhudia kinachosemwa hiki ni ukweli. Hii dini yetu sio dini ya mtu mmoja. Kiongozi wetu ni Kristo na sisi sote ni wamoja, sisi sote ni ndugu. Na ndio maana kanisa hili la kwetu sio kanisa la mtu mmoja, kwamba leo askofu hayupo kanisa limefungwa. Wawili wawili, ukashuhudie ukweli na uende kama mwanakondoo kati ya mbwa mwitu. Manake acha fujo, acha ukorofi, uwe na unyenyekevu, acha kiburi. Unaenda kukutana na watu kule ambao ni wakali, wewe ushuke kama mwanakondoo kati ya mbwa mwitu. Na ndio maana anaendelea mbele anasema ukiingia cha kwanza anasema amani wemo humu. Amani, utume huu amani. Sasa WAWATA mmekuja tunafurahi, lakini inawezekana kuna mwingine kamuona WAWATA mwenzake alishagombana kikao kilichopita, tayari hapo ushamkosesha amani, anatamani aondoke, mkutano hata hujaanza. Sasa wewe mama WAWATA uwe mtu wa amani. Watu wakikuona wanasema jamani tunafurahi fulani leo yupo. Kuna watu kwenye vikao wapewe taarifa kwa sababu ni watu wa fujo, kwamba jamani msimwambie, wewe mkimwambia kikao akiishi. Na hapa kuna mwingine ameangalia sasa bwana yupo rafiki yako yule kakaa kule pembeni.
Amani. Kumbe uwe mtu wa amani popote utakapokwenda, kwenye familia watu wakikuona umerudi nyumbani, uwe baba uwe mama uwe nani, kwamba watu waone amani. Ofisini ukiingia watu wanafurahi kwamba kwa kweli amekuja baba anatuletea amani. Lakini unaingia watu wamenuna, sio atatuvuruga tu. Kama alikuwa anaongea mambo yao watu wanaondoka. Unashangaa huyu anaondoka, huyu anaondoka, kama anajifanya kama anaongea na simu, kumbe muongo. Wanakuacha peke yako kwa sababu unawavuruga watu. Wawili wawili mnatumwa, ni utume wa walei, wawili wawili mwende kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu, shuka. Magovi mengine yanatokea kwa sababu tumeshindwa kushuka. Kwenye maparokia kina mama unagongana, mwenyekiti anagombana huyu, huyu anagombana huyu, anagombana kwa sababu kuna mmoja akakataa kushuka. Kushuka. Wewe unatumwa kama mwana kondoo kati ya mbwa mwitu. Amani. Ikiwemo amani, kaeni. Hakuna amani, basi nendeni mahali pengine, usilazimishe. Usilazimishe. Ametoa maelezo mengine Bwana wetu Yesu Kristo katika somo hilo. Kaeni hapo hapo. Anasema usimsalimie mtu njiani. Haina maana kwamba tusisalimiane. Anataka kusema usipoteze muda. Usipoteze muda. Unapoenda kufanya utume usipoteze muda. Tusalimiane lakini usipoteze muda. Kwamba umetumwa kwenda kuhubiri habari njema, ufalme wa Mungu umekaribia. Kuna atakao wapokea, kuna atakao wakataa. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu uko salama. Tunabadilishwa kutoka katika ufuasi tunakuwa mitume. Sisi wafuasi ambao tunabadilishwa tunakuwa mitume. Sasa na wewe unapewa kazi ya kwenda kutangaza habari njema. La pili nilisema ni la amani. Amani itawale katika familia, amani itawale sehemu zetu za kazi, amani itawale kwenye popote tunapokuwa. Wewe hakikisha unakuwa ni mtu wa amani. Naogopa kusema usiwe mbwa mwitu kwa sababu itaonekana kama nimewambia watu vibaya. Lakini uwe mwana kondoo. Walau nikisema nikiwa uwe mwana kondoo ni rahisi zaidi kuliko kusema usiwe mbwa mwitu. Uwe mwana kondoo, na kinyume chake sasa usiwe yule mwingine aliyotajwa mbele. Amani. Anaendelea mbele anasema hawa wakafurahi, hawa mitume waliporudi wakafurahi kwamba Bwana, kwa sababu tumeona shetani anaanguka wa nini, watu pepo wametutii. Na pepo kusema pepo atawatii, Yesu amesema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Sasa saizi kila mmoja anakemea. Kila mmoja sasa hivi ni mkemeaji, mtu wa pepo. Kumshinda adui manake ni kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anakuagiza. Sio kupiga makelele kwa lugha ambayo hata huielewi, kila mmoja anakemea, kila mmoja anakemea. Akitokea hapa mtu anapiga chafya tawali, watu wameshamzunguka, kuna mmoja ndio mkemeaji. Kamziba pumzi, kafanya nini? Wakati nyumbani kwake huyu haongei na ndugu yake, haongei na mumewe, huyu mama WAWATA ndio mama wa kukemea kwenye WAWATA. Wakati nyumbani kwake haongei na mtu yote. Sasa wewe ukemee kwanza pepo lile la nyumbani la kukufanya wewe ukashindwa kukaa vizuri na mwenzio, ukashindwa kukaa vizuri na WAWATA wenzako, kemea kwanza lile. Huyu alianguka, wewe acha, wapo atakayemkiwa atakaohangaika naye. Wewe kwanza kemea la kwako. Ila kufanya mambo yaliyopangwa hayaendi, kwamba kemea hilo kwanza. Kama mimi pepo langu la kusengenya, pepo langu la majungu, pepo langu la nini, anza na hilo. Ndio kushinda adui. Nimewapa nguvu zote. Neema alotupa Mungu inatosha kumshinda shetani. Bahati mbaya ni kama hatuitumii sana. Na tunakwenda upande wa pili kwamba mimi ni binadamu, unajua binadamu, tunausingizia zaidi binadamu, tunasahau kwamba pia kuna neema. Kuna neema. Amewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru, kwamba hauna hofu. Ukimkanyaga nge atakuuma, lakini uogopi kwamba tangia akiniuma mimi najua tu Mungu yuko pamoja nami, nitakaa sawa. Sasa hilo tumesikia katika somo la kwanza pia. Hawa wana wa Israeli wametoka utumwani Babeli. Wamekaa Babeli miaka 50. Waliporudi kwao, waliporudi huko Israeli huko, wanaingia Yerusalemu, wanaona mambo tofauti. Hekalo limebomolewa, maisha magumu, tofauti na ambavyo waliambiwa na manabii kule utumwani. Wanaona Mwenyezi Mungu amewaacha. Alafu wanakutana na kizazi cha pale ambacho miaka 50 ni mingi. Wanakutana na kizazi tofauti na walivyoacha wao. Kwanza wengi wamekuja, wengine walifia kule utumwani, na wengine wakawa wamekufa wakati wako utumwani. Kwa wanakutana watu wa taifa moja ambao wajuani na utamaduni tofauti. Hao wamekuja mataifa mengine, wamechanganya damu, wameleta tamaduni nyingine. Kwa hiyo kumekuwa na shida.
Sasa hawa wamekata tamaa kuona Mungu amewaacha, kama wengine watatu kati yetu, wanne, watano ambao na Mwenyezi Mungu amewaacha. Wamekuja tu leo kanisani wafanyeje? Kasali sala zote kafika mwisho. Sasa ni kama wana wa Israeli hao. Sasa leo unapewa matumaini. Unapewa matumaini. Furahi pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mumpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Ninyi mnaolia kwa ajili ya Yerusalemu, furahini kwa ajili yake. Kwamba haya mnaona yamebomoka, yatakuja, yatajengwa, yatakuwa mapya. Maisha yako unaona yamevurugika, mambo yote yamesimama, furahi pamoja na Yerusalemu ninyi nyote mumpendaye. Kama mnampenda, furahini pamoja naye. Katika dhiki unayopitia, furahi pamoja na Yerusalemu. Kwamba Mwenyezi Mungu hajakuacha, ni majaribu tu, unasafishwa. Unasafishwa. Sasa usikate tamaa. Utakapoambiwa shusha nyavu upande wa pili, shusha. Mimi nimefanya kazi usiku kucha. Huo muda unaoambiwa ndio muda sahihi. Muda wa Mungu ndio muda sahihi. Wengine tunasali tumbadilishe Mwenyezi Mungu, ndio maana tunakata tamaa. Usisali kumbadilisha Mungu. Sali wewe ukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anatakiwa kubadilika sio Mungu, ni wewe. Hii tunawaambia mara nyingi. Anatakiwa kubadilika kwenye sala. Sio wewe ugombane na Mungu, Mungu abadilike. Wewe ndio unatakiwa ubadilike. Na mwingine anasema bwana Mwenyezi Mungu asikie sala yangu. Unajua kusikia sala sio lazima aseme ndio. Hata hapana pia ni kusikia. Mwenyezi Mungu amekwambia hapana. Mungu asikilizagi sala zangu. Amesikiliza, amekwambia hapana. Kwani kusikiliza lazima aseme ndio? Wewe muomba Mungu akakwambia hapana. Sasa ufuate mpango wake. Mimi dini hii sitaki. Unataka dini gani? Unataka dini gani? Unataka dini wewe ndio uwe Mungu. Maana yake ukitaka kama kila kitu unachotaka wewe kifanyike, basi kuwa Mungu wewe. Lakini wewe sio Mungu. Kwa hiyo kumbe muda wa Mungu ndio muda sahihi. Furahi pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake. Paulo amesema katika somo la pili kwamba anajivunia msalaba. Si kwamba tunapita daima kwenye mateso, lakini msalaba ni alama ya upendo. Kwamba anayo chapa yake Kristo katika mwili wake. Paulo hataki kitu kingine. Wewe ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Kama umekuja kwenye mkutano wa WAWATA wakachelewesha chai, basi umenuna mkutano mzima. Hawa viongozi, chai yenyewe imekuja saa hizi imeshapoa. Umekuja kwa ajili ya chai, umekuja kwa ajili ya mkutano. Na usifurahi tu kwa sababu nimeingia kwenye mkutano. Furahi kwamba majina yako yameandikwa mbinguni. Anamalizia Kristo katika somo hilo la Injili. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hilo ndio kubwa zaidi. Mimi nafurahi nimenunua kitenge cha WAWATA nikitafuta siku nyingi leo nacho. Alafu kisha kuona kitenge cha WAWATA uwe nacho tunafurahi, lakini sio mwisho, sio kitenge. Tumefanya mambo, tumehangaika, tumefanya hiki. Sawa, hicho mlichokifanya, lakini baada ya hicho nini kinafuata? Ni kama wanafunzi anakuwa na hofu wakati wa mtihani. Sasa nikimaliza mitihani mimi nitafurahi, nitalala si mpaka saa ngapi? Ukimaliza mitihani unaanza kuwaza, si nimefeli, si nimefaulu, unaanza tena hofu nyingine. Haya, umefaulu, baadaye anaanza si nitapata kazi, si sipati. Kazi unapata sio utanipa shilingi ngapi? Mwishoni unatakiwa wewe kwamba majina yako yaandikwe mbinguni. Hilo ndo la msingi. Ukifikia tu hapa kwamba si utalipa shilingi ngapi, ukifikia tu hapo hapo bado uko chini. Jina lako liandikwe mbinguni. Wapendwa, Dominika ya 14 nilisema mwanzoni, wazo kubwa ni hilo. Kila mmoja, mengine unaweza ukayasahau, lakini kumbuka tu kitu kimoja, chochote utakachokifanya hakikisha kitakusaidia uweze kuufikia utakatifu. Kama akikusaidii kufikia utakatifu, kiache. Unachokifanya kama akikusaidii kufikia utakatifu, kukusaidia jina lako liandikwe mbinguni, kiache, tafuta kingine. Unajua unaweza kulazimisha lazima niimbe kwaya, lakini unaona kwenye kwaya mule kama unakereka. Si unaweza ukafanya shughuli nyingine. Nyinyi mmeimba vizuri, mimi natoa mfano, sije mkafikiri nyinyi bure. Kwa mimi shughuli ninayofanya kwa kweli mbinguni hapa siendi. Furahi kwa sababu jina lako litaandikwa mbinguni. Kumbe tunaombea mkutano mwema kwa namna pekee wa kina mama hawa, kwamba WAWATA pamoja na mengine, sio tu isibaki kwenye WAWATA, lakini pia WAWATA ikusaidie kufika mbinguni. Haitoshi tu vikao, haitoshi nini, vyote miradi mizuri mlionayo, mipango yote mizuri mlionayo, mwisho wake yuko Mungu. Mwisho wake yuko Mungu. Na sisi wengine wote, shughuli yote unaoifanya, wewe ni baba wa familia, wewe si ni nani, chochote unakachokifanya mwishoni kwamba jina lako liandikwe mbinguni.
Hapa katikati utapitia changamoto, utapitia magumu, lakini kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, tumesikia kwenye somo la pili, Paulo amesema haya yote sisi hayatusumbui kwa sababu tumepigwa chapa, tunajivunia msalaba. Na anasema hii, furahini pamoja na Yerusalemu, ninyi nyote mnaolia. Leo ni siku ya faraja, siku ya matumaini. Furahini pamoja na Yerusalemu. Hayo unayopitia na mwisho, na muda sahihi ni muda wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.